Naitwa Daniel Joseph Migera, ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Jamii Kwanza Initiative. Leo tuko mahali hapa kwa ajili ya uzinduzi wa jogging yetu ya Jamii Kwanza Jogging, lakini sambamba na hayo tuna maadhimisho ya kupinga ukatili wa kijinsia na ushoga na usagaji Tanzania. Ninachoelewa ni kwamba ushoga na usagaji si maadili yetu sisi wa Tanzania wala si maadili yetu sisi wa Afrika. Hivi ni vitu ambavyo tunajaribu kukopi na kupesti, tunajaribu kuiga. Sasa sisi kama taasisi tumeamua kupaza sauti, hasa kuhamasisha Watanzania na wanajamii kunyanyua sauti zao na kufika kwenye hatua ya kusema kwamba hapana, kwa sababu hii si jadi yetu na hatuwezi kukubali kulea watoto wetu kwa misingi hiyo. Na ninachoelewa ni kwamba taifa bora ni ile ambalo lina watu walio kwenye malezi bora, na malezi bora ndio taifa bora, malezi bora ndio jamii bora na jamii imara. Kwa pamoja tunaweza, tukiamua na tukaanza kuchukua hatua, tunaweza kuliokoa taifa letu na tunaweza kuokoa vizazi vyetu na watoto wetu ambao wanateseka na kutaabika kwenye hili janga. Sambamba na hiyo na makimbizi tuliyofanya, tutakuwa na kufanya usafi katika hospitali yetu ya wilaya ya Kivule, lakini pia baada ya hapo tutakuwa na uchangiaji damu salama. Tunatambua kwamba ni kitu ambacho na serikali inatamani watu wajitolee wafanye. Damu ni muhimu kwa ajili ya afya na maisha ya Watanzania wenzetu. Kwa hiyo tumejitolea na tutafanya tukio leo. Tunaomba watu wote na jamii nzima inyanyuke kwa sasa. Hii ndio rai yetu. Tupaze sauti kwa pamoja, tuseme haiwezekani ushoga na usagaji Tanzania. Asante sana.
Kwa majina naitwa Salama Amir Mohamed, ni afisa mahusiano katika taasisi ya Jamii Kwanza Initiative. Taasisi ya Jamii Kwanza Initiative ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inajishughulisha sana sana na masuala ya kijamii kama kupinga vita ushoga na usagaji, kupinga vita unyanyasaji wa kijinsia, kupinga vita ukeketaji pamoja na kutetea haki za watoto na kina mama. Taasisi yetu imeandaa jogging ambayo inaitwa Jamii Kwanza Jogging. Na hii jogging imefanyika leo na tumemaliza tukio hili, lakini hatujaishia tu kukimbia. Baada ya hapa tutaenda hospitali yetu ya wilaya ya Kivule, kutakuwa na ugawaji wa katoni za maji pamoja na sabuni kwa wodi za wamama wajawazito pamoja na uchangiaji wa damu salama. Leo tulikuwa na mabango mbalimbali ambayo yenye ujumbe mbalimbali. Tanzania imara hujengwa na vijana imara wenye maadili mazuri. Na maadili haya wazazi ndio wana majukumu makubwa kuyabadilisha maadili ya watoto wao. Na maadili pia yanabadilishwa kutoka kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo tunaomba sana wananchi tuweze kujaribu kubadilisha mioyo yetu ili tuweze kuwa na maadili mazuri. Kuna kitabu nilisoma kinasema kwamba muonekano wa nje wa mtu ndio unadetermine ana tabia gani, lakini asili yake ni kutoka moyoni. Kwa hiyo tutakavyobadilisha mioyo yetu ndio tutakavyokuwa na tabia nzuri.
Naitwa Kasam Ahmed Suleiman, ni mtumishi wa taasisi ya Jamii Kwanza Initiative katika nafasi ya uratibu. Taasisi ya Jamii Kwanza Initiative ni taasisi ambayo sio kwa kiserikali inayojishughulisha na maendeleo ya kijamii pamoja na kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Ninao furaha leo hii kuona kuwa kuna programu ya jogging ambayo tumeianzisha na imekamilika. Mungu ni mwema na nipongeze timu yangu ya ushindi kwa kukamilisha jambo hili. Tulikimbia toka asubuhi ya saa 12 kutokea senda ya Mondole mpaka kufikia Kitunda polisi. Baada ya kufika pale tuligeuka na kuanza kutoa elimu katika eneo la Kitunda, tukaja mpaka eneo la Matembele pia tukatoa elimu, tukafika mpaka senda ya Mondole pia tukatoa elimu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa unaweza kuona ni jinsi gani tumewafikia watu wengi sana ndani ya muda mfupi kwa kuweza kuwapa kile ambacho tumekiandaa. Hii ni programu endelevu. Tulianza na bonanza ambayo ilifanyika tarehe 29 mwezi wa 6 katika eneo la Kivule shule. Lengo na madhumuni lilikuwa ni hii hii, kutoa elimu kwa jamii kwa namna ya kuweza kufahamu ukatili ni nini, nini ambacho kinasababisha ukatili, je, una madhara gani na ni vipi tunaweza tukautokomeza ukatili huo. Kwa hiyo kipekee niweze kuwashukuru viongozi wa kiserikali, viongozi wa kichama na wadau mbalimbali kwa kuweza kufika siku hii ya leo kwa ajili ya kuungana nasi kufikisha hiyo elimu, na kwa hakika nina imani yangu kwamba elimu hiyo imefika.
Kwa jina anaitwa Amur Mohamed, ni mwenyekiti wa volunteer kwenye taasisi ya JKI. Leo ni siku ya uzinduzi wa jogging ya Jamii Kwanza, lakini jogging hii ilobeba jumbe mbalimbali inayopinga ukatili wa kijinsia kwenye jamii zetu zinazotuzunguka. Nisiwe na maneno mengi ya kuzungumza, watendaji wangu wamefafanua vya kutosha, mkurugenzi amesema vya kutosha, lakini naongea kwa niaba ya mavolontia wote wa JKI kwamba hii jogging haitakuwa leo ndio mwisho, itakuwa ni endelevu na tutazidi kuiboresha kila siku na kila siku tutazidi kupaza sauti kuunga mkono Jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye jamii zetu na maadili bora. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana vyombo vya habari kutuunga mkono kuja leo hapa. Msichoke, tutahitaji kila wakati. Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Jeremia Chacha, ni mjumbe wa shina namba 6 Mji Mwema, Magole A. Mimi nimefurahi kupata hii taarifa tangia juzi nilipata, lakini nikahamasisha kuamka saa 12 kuungana na wenzangu kupinga huu ukatili. Jambo hili naomba lisiishie hapa, lifike hata kwa mabalozi. Unajua mabalozi ni watu wazuri wa kuwasambaza hili neno, na wale ndio tunakutana na changamoto kama hizo. Mimi sitakuwa na mengi, ninashukuru sana, naomba hili jambo liwe endelevu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Isdola Aloisi, ni afisa mtendaji mtaa Kerezange, lakini pia niko hapa kwa niaba ya afisa mtendaji kata. Nimefika hapa kwa ajili ya kumwakilisha. Kwanza kabisa natoa shukrani kwa ajili ya taasisi ya Jamii Kwanza Initiative. Kiukweli ni taasisi ambayo imeleta msukumo mkubwa katika jamii yetu na katika kata nzima ya Kivule kwa juhudi walizonazo za kupinga ukatili wa kijinsia, kuteketeza kabisa mila potofu, kukataa ushoga na usagaji. Kupitia jogging ya leo, naamini hatujafanya bure, kuna kitu kimefanyika. Wengi wamesoma mabango, wengi wameelewa, na naamini ni changio kubwa sana katika jamii yetu na italeta msukumo katika jamii yetu kupingana na mila potofu, kupingana na unyanyasaji wa kijinsia na kutokomeza kabisa ushoga na usagaji.
Kwa jina langu naitwa Raya Sefu. Jamani, tunashukuru sana sana kwa zawadi mlizotuletea. Shukrani, jazakallahu khairi. Mwenyezi Mungu awalipe kwa kila heri. Ehe. Basi shukrani, jazakallahu heri, tunawatakia kila la heri na dua zenu zifanikiwe inshallah.
Kwa jina naitwa Irene Shembilu, ni afisa ustawi wa jamii. Kipekee sana tuwashukuru Jamii Kwanza Initiative kwa moyo wenu wa upendo na kuja katika kituo chetu cha Kivule Hospitali. Kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya wilaya ya Kivule, tunawashukuru sana kwa kuja hapa na kutuona sisi kama sehemu ya jamii. Lakini kipekee sana tuwashukuru kwa kujitolea damu. Mmekuja mkiwa na lengo lingine, lakini pia mmetoa damu kwa ajili ya wamama pamoja na kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawaomba ili zoezi likawa endelevu, kwa sababu tuna uhitaji wa damu salama sana. Kwa hiyo tunaomba ninyi mkawe chachu kwa jamii ya watu wengine ili tuweze kupata damu za kutosha. Asanteni sana na karibuni hospitali ya wilaya ya Kivule.
Mimi ninaitwa Dr. Upendo Israel Shuma, ni namwakilisha mganga mfawizi kwa siku ya leo kwa sababu ametoka kidogo kikazi, ila nafasi yangu mimi ni daktari nchaji wa Maternity Complex. Rai yangu kwa jamii, hospitali ya Kivule sasa hivi ipo karibu na tuko tayari kufanya kazi pamoja na nyie masaa 24. Kwa wajawazito tunachokiomba, tujitahidi kuwahi hospitali. Huduma zipo, ni masaa 24, huduma za kliniki pia zipo. Tunaomba tuwahi kwa sababu wengi wanachelewa na kupelekea kutokumvusha mama salama. Lakini tukijitahidi kuwahi tunaweza kuwavusha wakina mama salama. Hata wale wachache ambao wanashindwa kuvuka salama tutaweza kuwavusha salama. Kingine nipende sana kuwashukuru Jamii Kwanza Initiatives kwa initiatives ambazo mmechukua kufika na kutuchangia damu, ndio janga kubwa ambalo linatusumbua na zaidi. Tunawashukuru sana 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 kwa kuja. Tunawaomba muendelee kufika kwa sababu hospitali ni yetu, tuweze kutoa huduma tena kwa pamoja. Asanteni sana.